Niaba ya askofu wa jimbo nimwinue makamu askofu mkuu kitaifa ili atusalimie, na akishatusalimia ataona vema kama ni kumleta baba kutusalimia, atatusalimia, lakini akiona vema aingie kutuhudumia, basi kwa kuwa majukumu haya yako mikononi mwake, basi kwa makofi mengi mimi natamani nimlete mahali hapa, kwa sababu wengi wanatamani kusikia, wengi wanatamani kuona, wengi walisikia, sasa leo wameona na wanahitaji kuona, kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo na mimi nisipoteze muda sana, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kusikia kutoka kwa Mungu. Basi nichukue nafasi nimlete mtumishi wa Mungu, alafu yeye atatupeleka kwenye ratiba kama Roho wa Mungu atakavyoona vema. Makofi mengi na shangwe wakati baba anapoingia. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Baba, muda kidogo sana.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu Kristo apewe sifa sana. Amina, nawapenda. Amina, barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu ametoa kitu hapa, kiukweli mmetenda kwa ajili ya ufalme wa Bwana na Mungu awakumbuke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ziara ambazo zilianza toka mwezi wa 7, hatimaye leo tuko mwezi wa 8, bado tunazungukia majimbo. Bwana Yesu ape sifa sana. Kwa majina naitwa Winifrida Joseph, ni mchungaji wa kanisa la Bible Church International Mount of Change Iringa. Lakini kwa ngazi ya kitaifa ni makamu askofu. Bwana Yesu ape sifa sana. Napenda kusema kwamba tunashukuru kwa wageni wote waalikwa ambao mko hapa na kwa wenyeji pia kwa ajili ya wito wenu, kwa sababu tutasimama hapa tutahudumu kwa sababu mpo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na napenda kumpongeza mchungaji pamoja na mama mchungaji kwa kazi njema wanaoifanya. Amina. Naomba nitambulishe sasa msafara wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika msafara wangu tumeongozana na mkurugenzi wa habari na maelezo. Nadhani atapunga mkono pale nyuma kwa sababu tayari ana kazi. Bwana Yesu ape sifa sana. Huyo ni mkurugenzi wa habari na maelezo, anaitwa Elia Ponela. Bwana Yesu ape sifa sana. Lakini tumeongozana na kamera woman anaitwa Aileen Nganyagwa, kwa sababu na yeye yuko kwenye kazi, atapunga tu mkono. Kama mmeunganishwa ndani ya grupu, kuna vitu vingi sana ambavyo wanavifanya vizuri sana ambavyo vinabariki sana watu. Ni hawa watu wawili na wana kazi kubwa sana. Bwana Yesu ape sifa sana. Kwa hiyo katika msafara wetu tuko na timu ya watu wanne, lakini mtu wa nne ni mtu mkuu sana ambaye Yohana alisema sistahili hata kulegeza kidamu ya kiatu chake. Bwana Yesu ape sifa sana. Ambaye ni baba yetu. Bwana Yesu ape sifa sana. Baba yetu Bishop Amos Orgo Ponela, na ndio muasisi wa huduma hizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimeenda haraka kwa sababu vitu vingi ataongea yeye, natamani kuokoa muda kwa sababu tunatakiwa kusimama kuhubiri. Bwana Yesu ape sifa sana. Kwa hiyo mimi nimependa tu nisiseme vingi, atakuja kusema yeye, lakini kwa heshima kubwa naomba ninapomuinua tupige vigelegele na makofi, kwa sababu anastahili heshima.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu. Tupungiane mikono tukisalimiana namna hiyo tafadhali. Asante sana. Kwanza ninapenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mara ninaposimama ninapenda kumrudishia Mungu utukufu kwa sababu ndiye anayetupa uhai. Si ndio jamani? Pasipo uhai hatuwezi kufanya yote tunayoweza kuyafanya. Tuko pamoja? Mungu ameruhusu tuwepo hapa, wala si mwanadamu. Kama angeruhusu mwanadamu, inawezekana tusingepata nafasi ya kuonana hapa leo. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Nimebarikiwa sana kuwepo hapa Songea leo, ikiwa ni mara yangu ya kwanza tangu mtumishi wa Mungu Pastor Eligus Komba kuja hapa. Bwana asifiwe sana. Tangu nilipomtuma tarehe 2 mwezi wa kwanza sijafika hapa, ni leo ndo nafika kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Imekuwa baraka, nilimtuma yeye peke yake na mama, na leo ninaongea na watu ambao wako nyuma yake. Anastahili pongezi na makofi makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninafurahi kwamba mtumishi wa Mungu tuliyepaka mafuta kwa ajili ya mji huu wa Songea ameendelea kufanya kazi nzuri. Sema amina. Jana nilikuwepo kule kijijini ambako ndiko alianzia utumishi mara ya kwanza, na leo nimekuja hapa mjini ambako ndiko nilimtuma asimame hapa. Sema amina kanisa. Kwa kweli namtukuza Mungu na namuinua Mungu sana. Kwa nini namuinua Mungu? Mimi binafsi ni mpanzi wa makanisa kwa miaka mingi sasa, miaka 18 sasa. Bwana asifiwe sana. Lakini sitaki kuongelea matatizo na changamoto ambazo nimekutana nazo katika upanzi wa makanisa hapo katikati. Nataka niongelee juu ya habari ya wito ambao Mungu alinipa wakati naingia katika mji wa Iringa. Mungu aliponituma Iringa mwaka 2009, haleluya kanisa. Nilikuja kama alivyokuja mchungaji Eligus hapa. Sema amina kanisa. Lakini yeye amepata neema machoni pa Mungu. Kwa nini nasema hivi? Mimi niliishi pale Iringa kwa miezi 8 pasipo kupata mtu yeyote anaweza kunisaidia kupiga makofi. Miezi 8 nilikuwa naabudu kwenye shule ya msingi nikihubiria madawati. Kwa miezi mingapi? Nahubiri mtaani, hakuna mtu anayekuja. Miezi mingapi? 8. Sio siku 8, ni miezi 8. Yaani kasoro mwezi mmoja iwe miezi 9 mtoto ajifungue. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Lakini nilimwamini Mungu kuna siku atanipa watu, na nikavumilia na Mungu akanipa watu, na leo nimekuwa baba wa makanisa mengi. Sema amina kanisa. Kwa hiyo ninapomuona mchungaji Eligus leo ni mwezi wa 8 na yeye ana miezi 8, alafu ana watu wengi hivi, najiuliza mimi nilikuwa nakosea wapi? Haleluya kanisa. Lakini ninachojua ni kwamba mimi nilikuwa nafyeka msitu wao, nimeshamaliza kufyeka msitu wao. Kwa wao sasa hizi wanachukua tu jembe tu wanagabua na wanafunika manyasi tu. Sema amina kanisa. Kwa sababu mimi nishaangusha miti, nimeng'oa visiki, mawe yote niliondoa shambani. Kwa hawa kazi yao ni kuchimba tu udongo na kufukia na kuweka mbegu. Sema amina kanisa. Tumpe Yesu makofi ya utukufu kabisa. Sitaki niwachoshe kwa sababu leo makamu askofu inabidi azungumze, mimi nitazungumza kesho. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nitumie nafasi hii kukushukuru sana mtumishi wa Mungu pamoja na kundi lako ambalo umekuja nao hapa. Yesu Kristo akubariki sana. Nimemsikiliza mchungaji amezungumza mambo mengi kukuhusu na ameongea namna ambavyo wema mliokuwa nao wewe pamoja na watu wako. Nisema maneno haya. Kimsingi huwa nawaambia watu hakuna mtu anaweza kumbariki mtu aliyekwisha kubarikiwa. Sema amina kanisa. Kanuni ya kibibilia iko wazi. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ampae mbegu mwenye kupanda ataizidisha, hata izidi kuzaa. Sema amina kanisa. Yaani nitamke nisitamke, kanuni ya kubarikiwa ni kufanyaje? Ni kutoa. Si ndio jamani? Yaani hata kabla sijatamka, kitendo cha moyo ninyi kuwa tayari. Mungu alimwambia Musa utachukua sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Sema amina kanisa. Kitendo kile kimeleta baraka kwenye maisha yako. Sema amina kanisa. Na kanisa lako. Labda mimi nitamke tu baraka ambazo Mungu amezikusudia kwenye kanisa lenu na watu wako wote walioshiriki jambo hili, mkawe baraka. Na Mungu akawaongeze katika mji huu, akawazidishe kwenye yale maono mliokuwa nayo. Na kadiri mlivyotenda wema kwa huyu, Mungu awainulie watu kwa ajili yenu pia, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina kanisa. Ninaamini upendo mlionao. Kwa sababu moja ya mambo tumekosa hivi ni kuwa na watumishi wenye upendo. Sema amina kanisa. Na shetani ametupata hapa kwenye neno la upendo. Lakini tunapokuwa kwenye upendo hakuna kitu kinazuilika. Si ndio jamani? Na kwa sababu hiyo mtumishi wa Mungu hautazuilika kwenye mji huu, hautazuilika na maono yako, hautazuilika na watu wako, kwa sababu ya moyo wa kimungu, moyo wa upendo. Na Mungu wa mbinguni akutendee mema na kukubariki sana. Haleluya. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yao. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Bible Church International Mount of Change hapa Songea mjini kwa mapokezi yenu mazuri, kwa namna mmetuchukua, kwa namna mmetulisha, Kwa namna ambavyo mmetulaza. Sema amina kanisa. Niwashukuru mabinti zangu Fadhila na wenzako kwa kutupikia chakula kizuri. Unajua nimeshiba hapa mpaka naona tabu kuongea. Na hii sasa ndo tatizo ambalo mmelifanya. Sema amina kanisa. Haleluya. Uzuri ni kwamba leo mimi siongei, ataongea makamu askofu. Mimi kesho naongea mapema asubuhi. Kabla hata sijashiba vizuri, nitakuwa nimefanyaje? Naongea. Sema amina kanisa. Haleluya. Lakini Mungu wa mbingu na nchi awabariki na kuwazidisha na kuongeza. Mlipopungukiwa Bwana akawatendee mema. Haleluya. Nisiwe muongeaji sana, mtoto umekwenda mbio sana na mambo mengi. Mimi nikianza kuongea hapa simalizi story. Sema amina kanisa. Nina mambo nikianza kuongea hapa mpaka kesho yaishi. Sema amina. Niombe kwa sababu leo ni muda wa makamu askofu. Nisiibe muda wake, nimwachie azungumze na ninyi. Mimi kesho niko hapa. Nitasimama hapa juu zaidi ya masaa 3 kesho. Sema amina kanisa. Nikisema na ninyi. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni, nawapenda. Yesu awabariki sana.